Mange Kimambi ametuma ujumbe mzito kwa Watanzania baada ya Nepal kufanikiwa kumweka waziri mkuu mpya ambaye amechaguliwa na wananchi, na hii ni baada ya wananchi kuandamana na kuondoa viongozi wa ngazi za juu, rais pamoja na waziri mkuu na mawaziri wengine. Mwanamama huyo ameweka kwa muda mpaka pale nchi itakapotangaza uchaguzi mkuu mpya. Lakini Mange Kimambi ametuma na ujumbe mzito kwa Watanzania na kuandika kwamba wako wapi wale wa maandamano yataleta vita? Mkiandamana Tanzania itakuwa kama Kongo. Nyoo, mbona Nepal imetulia haraka sana? Watanzania, maandamano ya wananchi kupinga uonevu wa serikali hajawahi kuleta vita kwenye nchi. Maandamano ya wananchi huwezesha wananchi kupata uongozi wanaotaka. Vita kwenye nchi zenye vita Afrika ililetwa na jeshi la wananchi kujiingiza kwenye siasa na kisha kuibuka vikundi ndani ya jeshi ambavyo havipendi na kisha kuasi. Kama kuna watu ambao kwa sasa wanahatarisha amani ya Tanzania basi ni wawili, Mkunda na Samia. Sababu Mkunda kaingiza jeshi la wananchi kwenye siasa za kishenzi na wanajeshi wengi wamechukizwa na ushenzi wa Mkunda. Huo ndo ushenzi wa Mkunda. Hao ndo watu wawili watakaoleta vita Tanzania kama wasipodhibitiwa haraka. Na Gen Z wamemchagua huyu mama kama kiongozi wao mpya, sababu huyu mama kipindi akiwa jaji mkuu alisimamia kwenye haki, alionyesha kuchukizwa na rushwa za watawala, alisimama kwenye haki mpaka watawala walimchukia. Yaani kama leo maandamano yatokee Tanzania, zeni Watanzania waseme tunataka Jaji Warioba achukue nchi kwa muda, atupe katiba mpya, halafu twende kwenye uchaguzi mkuu. Yaani huyu mama kapewa nchi kwa muda wakati Nepal ikijipanga kufanya uchaguzi. I hope na sisi tarehe 29 tukidai haki, jeshi litachukua nchi kwa wiki moja au mbili, ila sio Mkunda. Na kisha kumkabidhi sijui nani, wakati tukijipanga kurudia uchaguzi na kuchagua chama tutakachokitaka, rais tutakayemtaka na bunge tutakalo na wabunge tutakaowataka wa Tanzania. Tanzania mpya inakuja. Mungu wa Nepal atatuona na Tanzania. Huyu ni Mange Kimambi ambaye ametuma ujumbe mzito kwa Watanzania baada ya Nepal kufanikiwa jambo lao baada ya maandamano na kumweka mwanamama akiongoze nchi hiyo kwa muda mpaka pale nchi itakapotangaza au itakapopanga uchaguzi mpya ambao wananchi watamchagua rais na viongozi wanaowataka kwenye nchi hiyo. Naam, endelea kufuatia channel yako pendwa ya MCD Sports Zone endelee kupata update mbalimbali za kimichezo, burudani, siasa na matukio tofauti tofauti.